Kabisa.
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Vipi hali yako?
Safi.
Bwana, tumeona taarifa ya MUDATHIR YAHYA, kiungo wa klabu ya Yanga, ameongeza mkataba mpya wa mwaka mmoja. Hii taarifa wewe imekufikia, ulikuwa wapi na umeipokeaje?
Taarifa nimeiona, Yanga walisema watakuwa na taarifa saa 1 kama kawaida, watakuwa na jambo lao, na jambo lenyewe ni mtu kaongezewa mkataba, kiungo wa shoka
Kiungo wa shoka.
MUDATHIR YAHYA Abasi. Yanga wamekuwa kama Barcelona. Timu bila Barcelona bila Brazil hawa wanaiona kama timu haija balance. Kwa Yanga pia bila Zanzibar sasa hivi wanaiona kama timu yao haija balance. Wamefanya kitu kizuri. Kwanza unaupongeza uongozi wa Yanga. Vile ndo namna klabu ya mpira inatakiwa kuendeshwa na kusimamia, na namna nzuri ya kulinda wachezaji wako. Mchezaji anapofanya vizuri hauna sababu ya kusubiri mpaka mkataba ukiwa mwishoni. Sawa? Mpe mkataba mwingine. Ni vitu ambavyo bado vinashangaza. Sijaona vizuri ile nani yake taarifa kamili, na huwa ni ngumu kwa Tanzania kuzipata zile, kwamba mchezaji kasaini mkataba, je, ana kipengele cha kuongeza mwaka mmoja au hana? Hizo hazipo sana, lakini zile ni nzuri, zinakuwa zinaisaidia klabu kwamba tumekupa miaka miwili na kipengele cha kuongezea mwaka mmoja. Kwa hiyo hata kama mchezaji atakuwa anataka kuondoka, inakupa ofa wewe klabu kwamba bado mimi na dhamana ya mwaka mmoja ya kukuongezea au kuto kukuongezea. Vile inakuwa ni nzuri kwa klabu, tofauti na huu mfumo ambao uko tulionao sasa hivi, miaka miwili ikiisha njoo tena mezani tuongee, miaka miwili ikiisha njoo tena mezani tuongee. Ni mifumo ya kizamani ambayo football ya sasa hivi haina hivyo vitu. Yanga wamefanya kitu cha kileo. Umemsajili mchezaji, umempa miaka miwili, kakuonesha kwa nini umempa miaka miwili, wewe umelizika, unasema hapana, hii ni hazina. Unamwita mezani, unaongeza miaka mitatu. Japo pia huwa ni kamari, unaweza kumuona kawini vizuri kama vile kaenda akapata majeruhi, ushampa miaka mitatu akaenda kukaa ndani, hasara kwa klabu. Lakini hatuombei hayo mambo, na unapokuwa unatengeneza kitu lazima ufikirie kwenye mambo mazuri ya kujenga. Kwa hiyo Yanga walichofanya ni kitu kizuri, ni faida kwa Yanga, lakini pia ni faida kwake Mudhamir. Ni MUDATHIR YAHYA basi. Yes, ni kitu cha faida kwao, kwake Mudathir. Nadhani ni kitu cha kujifunza hata kwenye vilabu vingine. Usisubiri mpaka mchezaji aishe. Mchezaji anapokupa tu kitu kizuri unamuona huyu hapa, muite mezani, mpe mkataba, maisha mengine yaendelee. Hii ni nzuri na inakuwa inaondoa zile sintofahamu, migogoro ya kimikataba hii nini. Yanga nadhani wamepitia hizo changamoto kwenye misimu mitatu hapa, wameshakomaa nazo na umeona sasa hivi namna wanaanza kuziua. Yeah.
Sawa, umesema kwamba Yanga bila Mzanzibari ni kama wanaona kama timu yao bado haijakaa sawa sawa, na ukazungumzia pia kwamba Yanga wamesha experience hili swala la matatizo ya kimkataba na waajiriwa wake na wamejifunza. Nadhani hapa unalenga kwamba hata hivi sasa tunaona kabisa kwamba Faisal Salum Abdallah hayupo kambini. Hiyo labda imewashtua Yanga kwa kiwango gani mpaka wakamwongezea mkataba MUDATHIR YAHYA?
Waswahili wenyewe wanakwambia ukishang'atwa na nyoka hata jani likikugusa, yeah, unashtuka. Kwa Yanga tayari wameshang'atwa na nyoka. Hata likipepeseka jani wanashtuka. Ili wakuta kwa Morrison akawapeleka sana akawashinda. Sasa hivi wana Faisali inawapeleka. Zamani walikuwa nazo lakini zilikuwa ni za Usimba na Uyanga. Hazikuwa za kisheria sana. Mtu alikuwa anashinda ni nani ana viongozi wengi TFF ndo anaondoka na mchezaji. Lakini sasa hivi zimekaa kisheria zaidi. Nadhani unaona Yanga wamepambana nazo hivyo. Nadhani sasa hivi hata engineer akikaa ofisini kwake, moja ya vitu atakuwa anavifanya sana ni kuendelea kufunua makaratasi ya mikataba ya wachezaji wake. Kuhakiki, akikaa na Patrick na Simon Patrick, kazi yao ndio hiyo wanapitia, asije mwingine akainuka huko. Tuweke mambo sawa kabla asije kesho asubuhi tukaamka tukakuta hela tena kwenye account. Ni vipi kuna mtu anataka kuondoka? Tupitie hivi vitu kabisa tumalize. Nadhani ndio unaona kama hivyo mtu kaongeza mkataba, na kama wameanza tabia hiyo nadhani tutegemee pia kuona kuna wengi wataendelea kugongwa nyundo hizo. Tutegemee kuendelea kuziona hizo.
Baada ya kuwa wameongezea watu kama akina Fiston Mayele, akina Yannick Bangala, Juma Shabani, akina Khalid Aucho, na leo hii tunaona kwamba wazao wengine wameongeza akina Faridi Musa, akina Zawadi Mauya walishaongeza, na leo MUDATHIR YAHYA. Unaiona wapi Yanga kwa miaka mitatu au minne ijayo?
Yanga Kuanzia msimu jana, msimu huu timu inakuwa na inazidi kujengeka vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwa mwendo huu ambao anaenda nao engineer, hata msimu ujao wataendelea kuwa bora zaidi. Kwa sababu unaona usajili wa engineer anavyosajili ni tofauti na vilabu vingine. Yanga usajili wao wanaangalia ni wapi kwenye tatizo, wanasajili, wanatibu. Sawa? Lakini pia wakishatibu kwenye tatizo, wanaenda sehemu walionufaika, wanaboresha. Ulimwona Feston? Feston aliperform vizuri, aliletwa Feston na Mayele na nani? Feston na Makambo. Tukawa tunaamini Makambo atakuja kuanza, Feston amsubiri. Lakini Feston akaja kuonesha kitu. Makambo akawa anamsubiri Feston. Makambo pia alikuwa ni bora. Lakini walivyoona Feston kawaka, Makambo ndo mtu alikuwa anamtegemea. Wamepunguza Makambo, wameongeza Musonda. Kwa hiyo unaona sehemu ambao wameimarika wanaongeza tena nguvu. Kwa usajili wa namna hiyo kwa klabu yoyote lazima iendelee kujengeka na kuwa bora. Na waona sana mbali Yanga kwa msimu unaokuja, na waona wakiwa mbali zaidi tofauti na vilabu vingine.
Sakho, Pape Ousmane Sakho, mchezaji pekee kutoka ligi za Afrika aliyepata nafasi ya kwenda kwenye timu ya taifa ya Senegal. Tumeona pia clips mbalimbali wakiwa pamoja kwenye timu ya taifa na kina Sadio Mane, na tumeanza kuona hizi taarifa hizi za chini chini kwamba kuna timu ambazo tayari zimeshaanza kuleta ofa kwamba Pape Ousmane Sakho huenda tukamkosa kwenye ligi yetu msimu ujao. Wewe hizi taarifa umezipata kwanza?
Ya, taarifa zipo, rumors zinaendelea, zinatoka. Lakini Sakho ukumbuke management ambayo ina manage Sakho ni kubwa Afrika. Inauza wachezaji wengi kutoka Afrika kwenda Europe. Simba anapaswa kushtuka toka mwanzo nilikwambia. Kitendo cha Sakho kwenda kule ni ameenda kutengeneza profile yake. Yes, ukiangalia wachezaji wanaocheza ligi ya Afrika wa Senegali ni wengi ambao Sakho hawafikii uwezo wao. Lakini management yake na namna soka la Afrika lilivyo, wameweza Sakho kwenda timu ya taifa. Hajafanikiwa kucheza ila kaweza kwenda. CV tayari imebalance. Goli bora la CAF Sakho. Mchezaji pekee anacheza ligi ya Afrika kwenye national team ya Senegal, Pape Sakho. CV imefanyaje? Imebalance. Kajuna sasa hivi hana haja ya kurukaruka wala kufanya nini. Ageuze shingo akaangalia kwenye peji ya Yanga, atamkuta Mzamiru amesajiliwa dirisha dogo, miaka atamkuta MUDATHIR kasajiliwa dirisha dogo, kaongezewa mkataba. Hana namna tu, ndo anachotakiwa kufanya sasa hivi ili iwe faida kwa klabu. Sakho akirudi, Sakho alisaini miaka miwili na huu ndo wa pili. Si ndio hivyo? Na huu ndo wa pili ya. Kwa hiyo asisubiri hadi jioni ifike. Huu mchana. Mpe mkataba, afu wao ambao wanakuja waje wasikilize ofa zao, waoneshe contact ya mtu. Maisha mengine yaendelee, kwa sababu Sakho ni mtu ambaye hata ukimuongeza mkataba bado ni mchezaji mwenye faida kwenye timu yako.
Tumekuwa tukiona taarifa mbalimbali kuhusiana na Luis Jose Miquisone. Kila dirisha la usajili linapofunguliwa unasikia Miquisone anarudi, mtoto anarudi nyumbani. Wewe unaona kwamba kuna nafasi ya Luis Jose Miquisone kurudi kwenye ligi yetu ya Tanzania, especially kwenye klabu ya Simba?
Kwa Luis ana nafasi ya kurudi kwa uwezo wake na namna Simba ambavyo amekuwa anasajili. Unajua toka aondoke Hansi, Mungu amrehemu, Simba amekuwa anapata shida sana kwenye usajili. Amekuwa anapata shida sana kwenye usajili. Kwa hiyo unaweza kukuta Luis akawa ni karata yao ya Super Cup. Luis anaweza akawa ni karata yao ya Super Cup, na anaweza wachezaji mikataba yao watapofika msimu mwisho nao itakuwa ni mwisho, na Luis naye pia yupo, inaweza ikawa ni nafasi ya Luis kurudi Simba kwa sababu yeye mwenyewe mapenzi alionayo kwenye klabu, inaweza ikawa nafasi ya yeye kurudi Simba na kunufaika nao Simba. Lakini hilo pia limekuwa ni tatizo kwenye klabu. Nadhani unaona Simba mtu akiwafanyia vizuri akiondoka hamu haiwaishi, wanaendelea kumtaka kwamba wewe nenda huko hata ukifeli urudi. Hawafikirii kitu kipya. Wamekuwa wanatamani wale waliowafanyia vizuri wakaondoka warudi. Utamwona Okwi, nenda rudi zilikuwa nyingi. Utamwona Ajibu, sawa. Utakuja utamwona Chama. Sasa hivi wanamtaka Luis, na usishangae tukifika kwenye usajili wakamtaka tena nani? Lali Bwalya arudi, kwa sababu toka ameondoka eneo lake Bado hamna kufikia kiwango chake alichokionyesha. Kwa hiyo limekuwa ni tatizo kwa Simba ambalo limekuwa linawaathiri hadi wakienda kwenye usajili. Wanapaswa kuwa wanasahau watu ambao wanaondoka kwenye mikono yao. Wakisha kuwa wamefikia level nzuri, wameondoka, tafuta watu wapya wenye ubora zaidi yao. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.